Kwa nini niende kutafuta pesa ambazo sitakuwa na amani nazo? Maanake hakuna raha ya kumiliki pesa ambazo huna amani nazo. Sasa wewe maisha hayo ya kukaa unasubiria nyoka ateme, asipotema kuna maisha hapo? Ukitaka kununua gari ukasubiria nyoka ateme, yule nyoka kuna kipindi badala ya kutema atakumeza wewe hapo. Baba, mimi nimefuatwa na watu kibao na waganga wale makonki wenyewe, magwiji wanaambia, Mr.
Magwiji wale.
Pimbi, wewe sisi tutakupa umaarufu, tutakupa na pesa, lakini ufate sharti 1 2 3 4 5. Tutakupa umaarufu ambao hata Diamond hawezi kusogea, Harmonize hawezi kusogea.
Walikuja hivyo, ndo masharti ambayo walikwambia.
Ndio waliniambia, nikamwambia a, mimi natafuta kwa jitihada zangu na kwa bidii zangu.
Okay.
Hizo ndumba zenu, ushirikina wenu pelekeni huko.
Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, ambaye sasa hivi unamiliki chepe moja kali sana, chepe ambayo umenunua kwa paundi.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
E bwana, leo tumeamua tufike hapa kwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, lakini pia mzee wa fakti. Nadhani wengi mnamfahamu na mlikuwa mmemisi kweli kweli, kulingana na mawe yake ambayo huwa anayaachia, au sio? Comment zilikuwa ni nyingi kweli bwana, Mr. Pimbi hatumuoni, mzee wa fakti hatumuoni. Sasa leo ndo huyu hapa, vitu ambavyo mtazamaji ulitamani kuvisikia basi vitasikika siku hii ya leo kwenye chaneli yako pendwa kabisa, au sio? Mr. Pimbi, kwanza ni aje?
Ni safi kabisa, tunamshukuru Mungu. Uzima ni vitu vya msingi sana. Tumeachana muda kidogo kwa sababu nilisafiri na wadau wengi walikosa busara zangu ama fakti zangu kwa sababu kidogo nilisafiri, lakini sasa nimerudi. Na jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba we ni mzima, mimi ni mzima, lakini pia wadau wetu ni wazima.
Ambao wanapata chakula chetu.
Kabisa kabisa kabisa, niko hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kwanza hongera sana, umezunguka takriban mikoa mitatu ama minne kabisa. Tupe siri ambayo umeipata huko.
Hamna, ni kuenjoy. Unajua unaposafiri unabadilisha mazingira, hali ya hewa, unakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo sana sana ni kuenjoy, lakini pia kutengeneza connection na watu tofauti tofauti. Umeelewa? Tumadili madili huku tutakutangaza tangaza taasisi za watu, kampuni za watu, maduka makubwa. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah tumepata. Kwa hiyo safari zetu ama safari zetu actually zilikuwa njema.
Sawa sawa. Mr. Pimbi, huonekana ukitangaza biashara za chupi ama nepi za watoto. Wewe unapiga madili tu makubwa ya kina Rayvanny na kina Harmonize na wasanii wengine. Hii imekaaje?
No, sio kwamba sitangazi, labda tu hizo dili hazijaja mezani kwa sababu mimi pia sichagui dili. Mimi chochote kinachokuja mezani as long as ni pesa na hatujakiuka taratibu za kinchi, basi mimi nafanya kwa kweli, au za kidini, basi huwa mimi nafanya. Kikubwa nisikiuke mila na desturi ya nchi yetu, lakini pia nisikiuke taratibu za kidini. Hivyo ndio vitu ambavyo unaviangalia.
Sawa sawa. Au sio? Sawa, watu ambao walitamani kusikia madini yako, nadhani twende moja kwa moja ili mafansi, wadau mbalimbali ambao muda mwingi wanakufuatilia Mr. Pimbi wasikie kitu ambacho tunakwenda kuzungumza kwa siku hii ya leo, au sio? Unazungumziaje utajiri wa kumiliki majoka, majoka anatema pesa? Hii imekaaje na muda mwingi huwa unaona nini na unatafakari kitu gani?
Utajiri wa kumiliki majoka, majoka yateme pesa na nini, huo kwanza ni ujinga wa kupindukia.
We.
Yaani ukiona mtu anaanza kufikiria kutafuta utajiri kwa kupitia majini, mashetani, wadudu kama hawa, huo ni ujinga wa kupindukia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametutuma duniani tuje tutafute na tuvuje jasho.
Sawa sawa.
Sasa ukishaona mtu yeye hataki kuvuja jasho, anataka ipate hela kirahisi rahisi, muogope sana huyo mtu. Muogope sana. Ndo watu kama hao ndo wale mnasikia hana ndugu hata mmoja, kawateketeza kawamaliza ndugu wote. Tunao mifano ya watu kama hao tumewaona. Hela zao ni za kishirikina. Hizi hela za kishirikina zina masharti yake.
Masharti.
Zina masharti yake. Kufuata hayo masharti inahitaji uwe na moyo wa kijasiri.
We, kwa hiyo bila moyo mwanangu huenda ukadondoka mwenyewe pale chini.
Huwezi, unaweza saa ngapi? We mtu unaambiwa mtoe mama yako, unaweza saa ngapi? We ndugu yangu, yani saizi we mganga aanze kukuambia kwamba sasa saizi ili uwe bilionea uwe na hela nyingi, anza kwanza kumtoa mama yako, unaweza? Mtoe dada yako, unaweza? Mtoe baba yako, unaweza? Mtoe mwanao, utaweza? Hayo ndio masharti ambayo waganga huwa wanayatengeneza. Hawatafuti mtu wa mbali kwamba umtoe shangazi au umtoe sijui mjomba au umtoe, wanazunguka kwenye familia yako ile ile, baba, mama, mtoto, ndo wanazunguka mle, dada, kaka. Sasa ukiona mtu ana roho ya kukubali kumiliki lijoka ndani lio linamtemea pesa, muogope tena, usimsogelee.
We.
Nakwambia muogope na usimsogelee, sio mtu mzuri huyo.
Nadhani umeona kuna binti ambaye anaonekana mtandaoni akichezea joka na kuzungumza kwamba joka linatema pesa nyingi kwelikweli na pesa hizo zinakidhi mahitaji na matumizi, na ndio maana hapendi kwenda kufanya kazi ya kuajiriwa kwa sababu mshahara wake unatosha kutoka zile pesa ambazo joka linatema.
Huku alikojipeleka sio kuzuri. Inawezekana mwanzoni hawajataka damu ya mtu yoyote ambaye yupo karibu yake, lakini anakoelekea watamwambia tunamtaka baba yako, tunamtaka shangazi yako, tunamtaka mdogo wako, tunataka binti yako. Unaendaje kuwa sacrifice ndugu zako kwa sababu wewe tu uwe na pesa, wakati kumbe ungeweza kujituma katika maisha yako ya kawaida, ukajibidisha, ukaweka bidii, ukapata pesa, ukamiliki pesa ambazo hazina masharti.
Sasa si ndio kajituma tayari ana joka linatema pesa.
Sio kujituma huko. Wewe kuishi na joka unafikiri ni maisha mazuri haya? Kuishi na joka ni maisha mazuri? Kuna mtu anapenda kuishi na nyoka?
Linazunguka ndani.
Nyoka anaishi porini, wewe nyoka unaenda umchukua unampeleka ndani, unaona ni sawa hiyo? Hata Mungu hapendi.
Sasa kama linatema pesa we huwezi kuishi nalo.
Siwezi. Kwani unafikiri mimi hawajanifuata watu kibao? Baba, mimi nimefuatwa na watu kibao na waganga wale makonki wenyewe, magwiji wanaambia Mr.
Magwiji wale.
Pimbi, wewe sisi tutakupa umaarufu, tutakupa na pesa, lakini ufate sharti 1 2 3 4 5. Tutakupa umaarufu ambao hata Diamond hawezi kusogea, Harmonize hawezi kusogea.
Walikuja hivyo. Ndio masharti ambayo walikwambia.
Ndio waliniambia, nikamwambia a, mimi natafuta kwa jitihada zangu na kwa bidii zangu.
Okay.
Hizo ndumba zenu, ushirikina wenu pelekeni huko.
Kwa hiyo walipokuja kwako walikwambia kwamba huenda ukawa star kuliko Diamond na Harmonize na watu wengine,
Sio huenda, yani ningekuwa star kuliko Diamond, ningekuwa star kuliko Harmonize
endapo ungekubali masharti hayo.
kama ningekubali masharti yao.
No.
Maki wale waliniweka wazi. Waliniweka wazi. Waliniambia mwanzoni, Mr. Pimbi, tutachinja chinja hizi kondoo, tutachinja ng'ombe, tutachinja mbuzi. Umeelewa? Yani vile vitoweo toweo. Lakini baada ya hapo tutakuja sasa kwenye damu yako. Damu yako tutaangalia wale na wale watu wa karibu yako, huchagui wewe. Huchagui wewe, wanachagua wao. Wanatafuta ule binti, mtoto wako unayempenda sana, wanakwambia sasa huyu tunamtaka.
Wenyewe.
Huyu tunamtaka kwa sababu damu yake ni nzuri, ina mechi na wewe.
No. Kwa hiyo ngoja kwanza, walikufata katika mazingira gani?
Walinifuata katika mazingira ya, unajua pilika pilika. Umeona mtu anakufuata anakuambia bwana Mr. Pimbi, habari ya sasa salama. Bana samahani, tunaweza tukaongea kidogo. Mtu mjui from nowhere. Tunaweza tukaongea kidogo, unampa nafasi, huwezi kujua labda ni mfanyabiashara ama kuna mtu anahitaji jambo. Kwa hiyo nikampa nafasi ya kumsikiliza. Akaniambia bana, hapa hatuwezi kuongea haraka haraka, lakini mimi nahitaji wewe uwe mtu mkubwa katika nchi hii. Naona mapambano yako, naona jitihada zako, lakini kuna kitu kidogo tu wewe bado unafeli. Na ukikifanya hicho kitu, wewe utakuwa mkubwa kuliko Harmonize, utakuwa mkubwa kuliko Diamond.
Wanakueleza wenyewe live
Ya wenyewe live. Kuna kitu hapo hajaniambia kama ni uchawi. Kaniambia tu kuna kitu kidogo tu ukifanya na hicho kitu sisi tutakusaidia.
ukifanye.
Nikamsikiliza, tukabadilishana namba pale nini vizuri. Tukaongea vizuri, tukakutana hoteli moja, tukapanga appointment, nikaenda kuonana naye na kuzungumza naye. Ndio pale sasa mimi nikijua labda ananipa njia, labda anaweza kaniambia bana Pimbi fanya hivi, fanya hivi, hii ni shortcut, hizi ni media, fanya hivi, fanya hivi. Mtu anakupa taaluma unajua, ndo nikahisi hivyo. Lakini hivyo kutana naye akaanza kuniambia mambo ya Chinja kondoo, kuchinja mbuzi, kuchinja ng'ombe, kuchinja ngamia. Nikaona hapa sio pangu hapa za kichwa.
Za kichwa,
Nikamuuliza, ina maana tunaishia kwenye ngamia na ng'ombe na kondoo na mbuzi? Akaniambia hapana, hatutaishia hapa Mr. Pimbi,
kwamba kuna hatua itafuata hapo.
kuna hatua itakayofuata, lakini inahitaji uwe na roho ngumu. Nikamuuliza hatua gani? Akaniambia tunaweza tukaangalia tukampenda mama yako, tunaweza tukaangalia bana tumsacrifice baba yako, ama katika watoto wako tunaweza tukaangalia ama wadogo zako ama dada zako. Nikaangalia ile nikaona hapana, Mungu kanipa nguvu, Mungu kanipa afya, kwa nini niende kutafuta pesa ambazo sitakuwa na amani nazo? Maanake hakuna raha ya kumiliki pesa ambazo huna amani nazo. Sasa wewe maisha hayo ya kukaa unasubiria nyoka ateme, asipotema kuna maisha hapo? Yaani wewe ukiamka asubuhi, wewe ukitaka kununua mkate uende ukamsubiria nyoka huyo ateme. Ukitaka kununua gari ukasubiria nyoka ateme. Yule nyoka kuna kipindi badala ya kutema atakumeza wewe hapo. Nyoka yule njaa ikizidi kule wakubwa wakamsumbua, anakumeza wewe.
Anakugeuka.
Yule nyoka anakumeza wewe, nakwambia njaa ikizidi kule wakubwa na wakubwa wakimzingua tu. Sio yule nyoka sikashikwa na madawa. Yale madawa kuna muda kazi zinaisha. Nguvu ile inaisha. Nguvu ikiisha nyoka anakusalimisha wewe. Anakuacha salama wewe nyoka.
Kwa hiyo kale ni kama kaupepo fulani hivi kanakuwa kanampitia,
Yaani lile ni pepo, ni jini, yule sio nyoka. Lile ni jini, watu hawajui. Lile ni jini pale, sio nyoka. Ila ni jini ambalo limevaa nani ngozi ya nyoka likajifanya nyoka. Lakini lile ni jini.
linacheua manoti mekundu ambayo watu wanafanya matumizi mbalimbali katika maisha yao.
Ndio maana yake. Sasa yule dada yule, nyinyi endeleeni kumfuatilia.
Lakini nimeona wengi wanampongeza, lakini pia wengine wanakosoa kwa namna moja ama nyingine.
Ndio maana nimesema hakuna mtu ambaye atapendezwa na hicho kitu ambacho dada amekifanya.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba yule dada bado ana nafasi ya kurekebisha hicho kitu na anaweza akaachana nacho. Kwa hiyo kama ananisikiliza popote alipo, mimi kama Mr. Pimbi nazungumza hapa kwa sababu hao watu wameshawahi kunifuata na mimi wakanishawishi, na inawezekana huyu dada na yeye kawafuata, au kuna mtu kampeleka kwa hao watu, au hawa watu wamemfuata. Vyovyote itakavyokuwa, mimi nimwambie hizo pesa hazina amani, hazina uhuru, na ni pesa mbaya, na mwisho wake sio mzuri
Bwana, hizo ni fakti za Mr. Pimbi. Amezungumza kuhusu mwanadada ama mrembo ambaye ameonekana anamiliki joka na joka hilo anasema kwamba linatema pesa. Nadhani wengi mmemuona na mmemsikiliza kitu ambacho mrembo alikuwa akizungumza kuhusu joka ambalo anaishi nalo sebuleni, akilishikashika nini na nini, mbwembwe kibao. Japo wengi wamempongeza, lakini wengine wamemkosoa kwamba mwanadada, ni vyema ukafanya harakati nyingine ambazo zinakupa kipato cha halali. Sasa Mr. Pimbi amezungumza hapa mambo yake, nadhani mtazamaji amemsikiliza kitu ambacho mzee wa fact ameongea. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini zidondoke ili mambo yaweze kwenda sawa kuhusu hayo mambo ambayo yanaendelea, kwamba watu wafanye kazi, waache utajiri wa shortcut. Kila shortcut ina madhara yake ambayo huenda kukupelekea majuto maishani mwako mpaka utakuja kufa, au sio?
kabisa kabisa. Achana na shetani, muombe sana Mungu wako, jibidishe, tafuta pesa, umiliki pesa za kihalali, uwe na amani na furaha ya moyo wako.
Shukrani sana Mr. Pimbi, mzee busara, mzee wa fact, ambaye sasa hivi unamiliki chepe moja kali sana, chepe ambayo umenunua kwa paundi ya gharama.
Yaani ukiambiwa paundi tu basi utaliandama mpaka mwisho.
Haki ya Mungu.
Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.